Nawaomba kwa heshima tuchukulie hii kazi yetu more seriously, na ikuwe kazi yako ya kila siku kupambana na ile kazi umepewa. Kama vile bwana chief alisema, chairman wenu, hii ndio kazi tulitafuta. Wangapi chiefs waliandikwa last week, last year ama 2 years ago? Unaona bwana chief, wakati ulikuwa unauliza hii kazi ulijua hakuna ofisi na hakuna motorbike, si ndio? Ni ukweli. Hata ukikuja, hata wakati ulienda interview ulijua tu haina motorbike, si kwa sababu wewe ni mtu ya hiyo location. Sasa wakati ushaingia ofisi, motorbike inakuwa ni excuse. Please be seated. Let's not look for excuses, kwa sababu tulitafuta hii kazi. Askari akiomba kazi anajua ni salary ni ngapi, anajua anaweza tumwa anywhere in the country, na anajua kwamba inahitaji certain level of sacrifice. I will answer all these other welfare related issues, but the first thing is to have the right attitude and the right passion to serve your people. Wewe chief na assistant chief, wewe ni mtu wa community hiyo penye unatoka. It is therefore expected that you have a long-term interest in the location and sub-location where you come from. Na ni itabidi uweke bidii kwa kazi yenye unafanya. Wewe chief na assistant chief, you are not, even though you come from that community, you are not an officer of that community. You are an officer of the Republic of Kenya. So you are expected to behave juu kidogo. You are of Kiambu, you are from Kiambu, but not of Kiambu. I am just paraphrasing a biblical verse. You come from this county, but you serve the Republic of Kenya. You must carry yourself with the dignity, stature of a national or a national government officer on the ground. Therefore, there are certain values and principles katiba ina insist yenye lazima ujifunze. Article 10 of our constitution. You must participate, help the people understand. You must have values. You must exercise patriotism. Hakuna vile utakaa hapa kwa Kiambu na wakati watu wanaongea hapo mambo yao ya local, wewe unasema unajua sisi kabila yetu lazima tunyoroshe kabila ile ingine, sisi tumeonelewa. Chief ati kuna chief anasema one term. I mean, even if you don't agree with the government of the day, you are supposed to serve. Wewe utaserve hii serikali, utaserve ile itachaguliwa, utaserve ile itachaguliwa kwingine. Your role at every time is to carry yourself like a public servant. Let me tell you something. I see some people circulating my clips around there. Let me tell you something. The stability of a country is its public service. Tumeelewana? The stability of the country is its public service because it transcends governments. So to keep it stable, you must remain focused. Kama there is law enforcement, you enforce the law. Kama it's about standing firm, you stand firm. Sometimes kwa hii kazi nilipewa, I wish, I mean, it's different from other jobs. Let me not say I wish. It's different from other jobs I've ever held. Because what we are doing here is about life and death. Ukweli ama sio kweli? And it's about stability of this thing called Kenya. So to keep Kenya together, you don't want that your tenure, when you are serving in any place in this country, ati you fail the test of holding the country together. Wewe ni ofisa umetoka another place, you are serving in Kiambu. Unasema wacha hao watu waumie na pombe yao, wazame, wavute bangi, si ni watoto yao. No. You have a responsibility in Kiambu just the same as the responsibility you would have had in Lamu, where you are born and brought up. That is why you are an NGAO officer, you are a national government officer. So Article 10, principle of patriotism must apply. Be diligent, understand your job, love your job. Kuna sehemu mimi naenda, wananchi tu wanasimama wanasema, huyu OCS, unaona huyu OCS, ongezea yeye. Ukipata hata cheo, please, IG, Promote this officer on merit. Why? Because of their contribution, their commitment, their innovativeness. Anafika hapo, hakuna nini, hakuna kitu police station, ana mobilize local community wanakuja, wana clean the place. Sometimes they do things that are more innovative. That's why you're a Ngao officer, you are more creative. This thing of saying you foster good relationship with the community. Bwana OCS, usiende ujifungie hapa police station. It's your job to interact with the community. That's where you get information. Serve those people with diligence. Wewe ni OCS wa area na unakunywa pombe. Wewe unastaka ukifika police station unakuja unasema mimi ndio OCS ya hapa na hakuna kitu mtanifanya. Yaani hata watoto wanakuenjoy. Eh? OCS, kuna polisi hao wenye wako police station yao wanakunywa pombe. They are addicted alcohol. Instead of keeping them there to become an embarrassment, bring them to the attention of your county commander, waende rehabilitation, sio wakae kwa police station, so that the dignity of the place is protected. You know? Otherwise, how will you enforce the law in an area that people don't trust you? Number two, no, before I, in that same spirit, know your job. Chief, unaenda baraza unaulizwa ni shilingi ngapi? Raia anauliza tuna register SHA na shilingi ngapi? Nasikia chief anasema mimi sijui sana hii mambo ya SHA haijaniingia sana, lakini naomba tu nyinyi kuregister, unajua. Na hata kuna chiefs wengine wanasema fanyeni tu kwa sababu mimi nataka kuchunga kazi yangu. Raia wanakuona wanasema hey, hii mtu hataki hii job ama amini hii vitu yenye serikali inasema. You need to take time to know your job. And you cannot be an expert on everything. You are entitled to, you have the benefit of having people who know something in the community. One of your barazas, peleka kijana moja, peleka expert moja, aende aongele. Unaambia watu kabla sijakaa chini, huyu mtu anaelewa sana hii subject, wacha aeleze nyinyi vile hii inaendelea. Anaelewa mambo ya rehabilitation, anaelewa mambo gani. Exercise, take the advantage of the expertise that you have in your community. Also you yourself, enhance your knowledge. Ongeza, ongeza, ongeza kitu, enda mbele. Number 3, corruption. Yenye inatumaliza sasa kabisa ni kitu kidogo. Hiyo ndio inamaliza hii sekta yetu completely. Na waomba kwa heshima, tuchukulie hii kazi yetu more seriously, na ikuwe kazi yako ya kila siku kupambana na ile kazi umepewa. Kama vile bwana chief alisema, chairman wenu, hii ndio kazi tulitafuta. Wangapi chiefs waliandikwa last week, last year ama 2 years ago? Unaona bwana chief, wakati ulikuwa unauliza hii kazi ulijua hakuna ofisi na hakuna motorbike, si ndio? Ni ukweli. Hata ukikuja, hata wakati ulienda interview ulijua tu haina motorbike, si kwa sababu wewe ni mtu ya hiyo location. Sasa wakati ushaingia ofisi, motorbike inakuwa ni excuse. Please be seated. Let's not look for excuses. Kwa sababu tulitafuta hii kazi. Askari akiomba kazi anajua ni salary ni ngapi, anajua anaweza tumwa anywhere in the country, na anajua kwamba inahitaji certain level of sacrifice. I will answer all these other welfare related issues, but the first thing is to have the right attitude and the right passion to serve your people. Wewe chief na assistant chief, wewe ni mtu wa community hiyo penye unatoka. It is therefore expected that you have a long-term interest in the location and sub-location where you come from. Na ni itabidi uweke bidii kwa kazi yenye unafanya. Wewe chief na assistant chief, you are not, even though you come from that community, you are not an officer of that community. You are an officer of the Republic of Kenya. So you are expected to behave juu kidogo. You are of Kiambu, you are from Kiambu, but not of Kiambu. I am just paraphrasing a biblical verse. You come from this county, but you serve the Republic of Kenya. You must carry yourself with the dignity, stature of a national or a national government officer on the ground. Therefore, there are certain values and principles katiba ina insist yenye lazima ujifunze Article 10 of our constitution. You must participate, help the people understand. You must have values. You must exercise patriotism. Hakuna vile utakaa hapa kwa Kiambu na wakati watu wanaongea hapo mambo yao ya local, wewe unasema unajua sisi kabila yetu lazima tunyoroshe kabila ile ingine, sisi tumeonelewa. Eh? Chief. Ati kuna chief anasema one term. I mean, even if you don't agree with the government of the day, you are supposed to serve. Wewe utaserve hii serikali, utaserve ile itachaguliwa, utaserve ile itachaguliwa kwingine. Your role at every time is to carry yourself like a public servant. Let me tell you something. I see some people circulating my clips around there. Let me tell you something. The stability of a country is its public service. Tumeelewana? The stability of the country is its public service because it transcends governments. So to keep it stable, you must remain focused. Kama there is law enforcement, you enforce the law. Kama it's about standing firm, you stand firm. Sometimes kwa hii kazi nilipewa, I wish, I mean, it's different from other jobs. Let me just say I wish. It's different from other jobs I've ever held. Because what we are doing here is about life and death. Ukweli ama sio kweli? And it's about stability of this thing called Kenya. So to keep Kenya together, you don't want that your tenure, when you are serving in any place in this country, ati you fail the test of holding the country together. Wewe ni ofisa umetoka another place, you are serving in Kiambu. Unasema, wacha hao watu waumie na pombe yao, wazame, wavute bangi, si ni watoto yao. No. You have a responsibility in Kiambu just the same as the responsibility you would have had in Lamu, where you are born and brought up. That is why you are an NGAO officer, you are a national government officer. So Article 10, principle of patriotism must apply. Be diligent, understand your job, love your job. Kuna sehemu mimi naenda, wananchi tu wanasimama wanasema, huyu OCS, unaona huyu OCS, ongezea yeye. Ukipata hata cheo, please, IG, promote this officer on merit. Why? Because of their contribution, their commitment, their innovativeness. Anafika hapo, hakuna nini, hakuna kitu police station, ana mobilize local community wanakuja, wana clean the place. Sometimes they do things that are more innovative. That's why you're a NGAO officer, you are more creative. This thing of saying you foster good relationship with the community. Bwana OCS, usiende ujifungie hapo police station. It's your job to interact with the community. That's where you get information. Serve those people with diligence. Wewe ni OCS wa area na unakunywa pombe. Wewe unastaka ukifika police station unakuja unasema mimi ndio OCS ya hapa na hakuna kitu mtanifanya. Yaani hata watoto wanakuenjoy. Eh? OCS, kuna polisi hao wenye wako police station yao wanakunywa pombe. They are addicted alcohol. Instead of keeping them there to become an embarrassment, bring them to the attention of your county commander, waende rehabilitation, sio wakae kwa police station, so that the dignity of the place is protected. You know? Otherwise, how will you enforce the law in an area that people don't trust you? Number two, no, before I, in that same spirit, know your job. Chief, unaenda baraza unaulizwa ni shilingi ngapi? Raia anauliza tuna register SHA na shilingi ngapi? Nasikia chief anasema mimi sijui sana hii mambo ya SHA haijaniingia sana, lakini naomba tu nyinyi kuregister, unajua. Na hata kuna chiefs wengine wanasema fanyeni tu kwa sababu mimi nataka kuchunga kazi yangu. Raia wanakuona wanasema, hey, hii mtu hataki hii job ama amini hii vitu yenye serikali inasema. You need to take time to know your job. And you cannot be an expert on everything. You are entitled to, you have the benefit of having people who know something in the community. One of your barazas, peleka kijana moja, peleka expert moja, aende aongele. Unaambia watu kabla sijakaa chini, huyu mtu anaelewa sana hii subject, wacha aeleze nyinyi vile hii inaendelea. Anaelewa mambo ya rehabilitation, anaelewa mambo gani?
Exercise, take the advantage of the expertise that you have in your community. Also you yourself, enhance your knowledge. Ongeza, ongeza, ongeza kitu, enda mbele. Number 3, corruption. Yenye inatumaliza sasa kabisa ni kitu kidogo. Hiyo ndio inamaliza hii sekta yetu completely. Na waomba kwa heshima, tuchukulie hii kazi yetu more seriously, na ikuwe kazi yako ya kila siku kupambana na ile kazi umepewa. Kama vile bwana chief alisema, chairman wenu, hii ndio kazi tulitafuta. Wangapi chiefs waliandikwa last week, last year ama 2 years ago? Unaona bwana chief, wakati ulikuwa unauliza hii kazi ulijua hakuna ofisi na hakuna motorbike, si ndio? Ni ukweli. Hata ukikuja, hata wakati ulienda interview ulijua tu haina motorbike, si kwa sababu wewe ni mtu ya hiyo location. Sasa wakati ushaingia ofisi, motorbike inakuwa ni excuse. Please be seated. Let's not look for excuses, kwa sababu tulitafuta hii kazi. Askari akiomba kazi anajua ni salary ni ngapi, anajua anaweza tumwa anywhere in the country, na anajua kwamba inahitaji certain level of sacrifice. I will answer all these other welfare related issues, but the first thing is to have the right attitude and the right passion to serve your people. Wewe chief na assistant chief, wewe ni mtu wa community hiyo penye unatoka. It is therefore expected that you have a long-term interest in the location and sub-location where you come from. Na ni itabidi uweke bidii kwa kazi yenye unafanya. Wewe chief na assistant chief, you are not, even though you come from that community, you are not an officer of that community. You are an officer of the Republic of Kenya. So you are expected to behave juu kidogo. You are of Kiambu, you are from Kiambu, but not of Kiambu. I am just paraphrasing a biblical verse. You come from this county, but you serve the Republic of Kenya. You must carry yourself with the dignity, stature of a national or a national government officer on the ground. Therefore, there are certain values and principles katiba ina insist yenye lazima ujifunze. Article 10 of our constitution. You must participate, help the people understand. You must have values. You must exercise patriotism. Hakuna vile utakaa hapa kwa Kiambu na wakati watu wanaongea hapo mambo yao ya local, wewe unasema unajua sisi kabila yetu lazima tunyoroshe kabila ile ingine, sisi tumeonelewa. Eh? Chief. Ati kuna chief anasema one term. I mean, even if you don't agree with the government of the day, you are supposed to serve. Wewe utaserve hii serikali, utaserve ile itachaguliwa, utaserve ile itachaguliwa kwingine. Your role at every time is to carry yourself like a public servant. You know, let me tell you something. You know, I see some people circulating my clips around there. Let me tell you something. The stability of a country is its public service. Tumeelewana? The stability of the country is its public service because it transcends governments. So to keep it stable, you must remain focused. Kama there is law enforcement, you enforce the law. Kama it's about standing firm, you stand firm. Sometimes kwa hii kazi nilipewa, I wish, I mean, it's different from other jobs. Let me not say I wish. It's different from other jobs I've ever held. Because what we are doing here is about life and death. Ukweli ama sio kweli? And it's about stability of this thing called Kenya. So to keep Kenya together, you don't want that your tenure, when you are serving in any place in this country, ati you fail the test of holding the country together. Wewe ni ofisa umetoka another place, you are serving in Kiambu. Unasema, wacha hao watu waumie na pombe yao, wazame, wavute bangi, si ni watoto yao. No. You have a responsibility in Kiambu just the same as the responsibility you would have had in Lamu, where you are born and brought up. That is why you are an NGAO officer, you are a national government officer. So Article 10, principle of patriotism must apply. Be diligent. Understand your job.
Love your job. Kuna sehemu mimi naenda, wananchi tu wanasimama wanasema, "Huyu OCS, unaona huyu OCS, ongezea yeye. Ukipata hata cheo, please, IG, promote this officer on merit." Why? Because of their contribution, their commitment, their innovativeness. Anafika hapo, hakuna nini, hakuna kitu police station, ana mobilize local community, wanakuja, wana clean the place. Sometimes they do things that are more innovative. That's why you're a NGAO officer, you are more creative. This thing of saying you foster good relationship with the community. Bwana OCS, usiende ujifungie hapa police station. It's your job to interact with the community. That's where you get information. Serve those people with diligence. Hmm? Wewe ni OCS wa area na unakunywa pombe. Wewe unastaka ukifika police station unakuja unasema mimi ndio OCS ya hapa na hakuna kitu mtanifanya. Yaani hata watoto wanakuenjoy. Eh? OCS, kuna polisi hao wenye wako police station yao wanakunywa pombe. They are addicted alcohol. Instead of keeping them there to become an embarrassment, bring them to the attention of your county commander, waende rehabilitation, sio wakae kwa police station, so that the dignity of the place is protected. You know? Otherwise, how will you enforce the law in an area that people don't trust you? Number two, no, before I, in that same spirit, know your job. Chief, unaenda baraza, unaulizwa ni shilingi ngapi? Raia anauliza tuna register SHA na shilingi ngapi? Nasikia chief anasema mimi sijui sana hii mambo ya SHA haijaniingia sana, lakini naomba tu nyinyi kuregister, unajua. Na hata kuna chiefs wengine wanasema fanyeni tu kwa sababu mimi nataka kuchunga kazi yangu. Raia wanakuona wanasema, "Hey, hii mtu hataki hii job ama amini hii vitu yenye serikali inasema." You need to take time to know your job. And you cannot be an expert on everything. You are entitled to, you have the benefit of having people who know something in the community. One of your barazas, peleka kijana moja, peleka expert moja, aende aongele. Unaambia watu kabla sijakaa chini, huyu mtu anaelewa sana hii subject, wacha aeleze nyinyi vile hii inaendelea. Anaelewa mambo ya rehabilitation, anaelewa mambo gani. Exercise, take the advantage of the expertise that you have in your community. Also you yourself enhance your knowledge. Ongeza, ongeza, ongeza kitu, enda mbele. Number three, corruption. Yenye inatumaliza sasa kabisa ni kitu kidogo. Hiyo ndio inamaliza hii sekta yetu completely.